Conference ya kule Uganda. Alafu niko na huyu ni Mfaransa mwenyewe, nakwenda kueleza jina lake, anaitwa Foster Foster. Niko na msemaji wa Arsenal na vile vile niko na msemaji wa Liverpool, msemaji wa United na mashabiki bao tu ndani ya Bonge la Radio TV47 na Radio 47. Lakini kabla hapo niweze kupata angalau maoni ya mashabiki wa Arsenal ambao wanasema kwamba Champions League wanabeba. Jamani, coach, hii Champions League mnabeba ni ile ya Zimbabwe ama inakuwaje?
Naam. Champions League hiyo tunabeba. Tunabeba liwe liwalo. Hala Madrid, ukiongea mambo ya Hala Madrid, hiyo tulimalizana nayo.
Ndio.
Tunaenda huko Santiago, tuende tu tumalizie.
Haya, shikilia hapo kwanza kabla umalizie. Mechi umepiga sana mwana Brentford. Unaona kwamba bado ligi unafukuza ama wachana nayo?
League nishawachana nayo kwa sababu ukiona hizo points 12 nitazitoa wapi mimi kama msemaji wa Arsenal?
Ndio.
Hiyo ni ngumu, point 13. Hapo mwenzangu, wacha tu Liverpool waende na hiyo kikombe.
Asante, huyo ni msemaji wa Arsenal anasema kwamba itakuwa vigumu kama kumtafuta paka mweusi gizani. Mzee Atwoli, unasemaje baba?
Mimi kama the beast mwenyewe.
Akaenda kamera pale.
Hii ni Netflix. Arsenal ni Netflix. Hata hiyo Champions League Mbappe ana hasira. Sawa, sianze kutuambia oh wameachia Liverpool ligi. Kama ligi imewashinda. Champions League je, watabeba?
Unasema itakuwa ngoma?
Wabebe, nashinda nikiwaambia Arsenal labda wabebe Champions League ya Burundi ama ya Uganda. Si ile Champions League tunajua. Mtu wa Arsenal hawezi niuzie uoga.
Watapita hivi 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 wachukue.
Hivi hivi nini? Kwani Barcelona iko? Hata ukipiga Real Madrid, kuna kijana anaitwa Yamal. Kijana wa Ballon d'Or.
Ndio.
Arsenal nani amebeba Ballon d'Or? Hakuna. Arsenal wabebe thermos.
Kwa mpigo nipate shabiki mgeni hapa. Jina lako ni nani kwa faida ya mtazamaji, alafu tuambie wewe, wewe kama mwana Liverpool, ligi unachukua bado mechi moja tu, ushindi mara moja afu uko ndani.
Pale mambo huwa si mengi. Ukishafika pale juu mambo si mengi. Ushachukua sasa next season kuangalia Champions League. Huwa si mengi mambo. Hao tushawatandaza wote chini na sasa ni Champions League tunaangalia kukuu kwenda safari iende mbele zaidi. Ligi hiyo tushachukua, sasa ni Champions League next season ndio maono yetu yako hapo.
Na sijui labda unazungumziaje Mohamed Salah ameongeza mkataba, Virgil van Dijk pia anawazia kuongeza mkataba pale Anfield. Hapo vipi?
Kwanza Mo Salah wangempa Golden Boots. Yeye ndio mchezaji ule amecheza vizuri sana kwa Liverpool ule. One of players ambao ni wa Liverpool juu. Sasa Mo Salah wangempa Golden Boots. Na Van Dijk pia yeye pia ni player ambaye amecheza vizuri sana.
Okay.
Sasa.
Tena kwa mpigo zaidi, kama wewe hujaweza kujitosa kuweza kupata uchambuzi wa game, ndio hawa mashabiki wameweza kuzungumza. Msemaji wa Arsenal mzee Koech Atwoli hapa. Atwoli, kabla nikuachilie, ulikuwa unasema nini kabla nikuachilie?
Nilikuwa nakwambiaje? Manchester United walisema management ndio mbaya. Walisema kuna kitu wanakimbiza. Ati wako training na wanangoja Europa. Sasa mimi nawauliza hiyo Europa ikiwaponyoka.
Lucky, wacha nikwambie hapa ni kwa TV lakini
Acha nimalize. Tuko live. Sasa itabidi nikukinge.
tuta break protocol.
Tuko live. Mimi nataka niambie watu wa United wanafukuza Europa ya Nigeria ama ni Europa gani?
Asante.
Wanafukuza Europa wakiwa na Onana, wakiwa na Amorim.
Acha kujibu. Acha kujibu.
Wacha nikwambie Lucky. Chelsea ni timu ndogo sana kwetu sisi kama Manchester. Sasa mtu wa Chelsea kama huyu sasa ananiambia nini mtu kama Manchester? Mimi vikombe ninazo. Kwani mimi sina njaa ya kikombe Lucky. Zote nimeweka pale kwa kabati. Mtu ako na njaa ya kikombe ni ako na mdomo mingi, wacha nikwambie. Sisi unaona mtu kama ako kwa makundi huyu, mtu ako Conference League na mimi niko Europa, mimi mwenyewe nakuja kutoa Lyon nini kesho kutwa hapa. Sasa mimi huyu hakuna kitu anaweza niambia mimi. Manchester mimi niko najitetea.
Asante sana mtazamaji kwa kwamba ni 90 plus ndani ya mpigo mmoja. Nazungumzia Radio 47, TV47. Ariano Kola, tukutane tena kiwanjani ndani ya jukwaa la Mozzart Bet.